Much as possible. In fact, kwa clip zangu hakuna mahali mimi nishaisema mimi ni Ruto. Hakuna. Watu huwa wanaisemea kwa comment.
Oh.
No.
Yeah, hakuna. Hakuna place.
Oh, okay, that's interesting.
Kuna kitu nilimuuliza ile time vile alifika tukingoja ufike. Nikamuuliza, habari ya Recho? So akaanza kudescribe vile ameacha nyumbani
Yeah.
sijui nika
Unajua sasa hatuwezi kukuja familia mzima hapa, si wewe unaelewa? So lazima mwingine anabaki nyumbani pale anachunga watoto kidogo. Maneno ni hiyo. Nikirudi nyumbani nipata watoto wameshiba, si hiyo? Si wewe unaelewa hiyo ndio nini?
Ati sijui nika anafanya nini.
Unajua sasa saa hizi wakati ya maandamano watoto wengi walikuwa wako nyumbani. Na unaona wengi wamefunga. Si wewe unajua hiyo? Wamefunga shule. Sasa watakaa na nani nyumbani? Si lazima wakae na mama yao pale wajue vile watafanya fanya mambo. Mwingine aende aoshe sahani, mwingine aoshe kikombe. Jioni ikifika, sisi wote tunapatana pale kwa meza, tunakula ugali kidogo na mursik hapo pole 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 namna hiyo, tunangojea kesho. Unanielewa?
Okay. So since yeye umeamua hiyo, lazima tuulize maswali kadhaa. So acha tuulize Ruto. Hii mambo ya matatu ya mtoto wako ya kwenda Rongai haifuati sheria. Unaweza sema nini?
First thing, my friend, ile kitu nafaa nikwambie. And by the way, it is on record. Okay? As a government, we can't allow. You know, it is nonsensical, out of topic to say that mtoto ya mtu fulani anakataa kufuata sheria ati kwa sababu ya kitu fulani. Wewe unanielewa? Kwa sababu the reason as to why unapata ati mtu amekataa kuingia kwa sacco fulani ni kwa sababu ya majina ya hizo saccos. Wewe unanipata? Ati kwa sababu utapata sacco ingine inaitwa ati naekana na kamata na kam. My friend, kwa nchi ya nani? Wewe unanielewa? Lazima tujue vile tutapangana hii kitu, tuweke sacco ambazo ziko na majina ambayo inafaa. Sasa tujue vile na nilikuwa hata tumepanga mkutano na hawa majamaa. Tujue vile tutapanga hii maneno. Kwa sababu tumetenga milioni 37 kuhakikisha ya kwamba tuko na sacco za kutosha kwenye hii Kenya hii. And watch this space, wewe mwenyewe utajionea.
Okay. Yeah.
Hii mambo ingine ya kusema sijui ati ule amefanya hivi, mwingine amefanya hivi, my friend, hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Hiyo haiwezekani.
Na lazima pia tukuulize.
Unanielewa?
Ulisema kuwa you'll never form a mongrel government. But sasa tunaona mpaka Raila alisema kuwa ulimpigia magoti, akamwambia niokoe, Gen Z wananimaliza. So ni siku gani ulipiga magoti na kwa nini ulipiga magoti?
Maybe you should call him and interview him on that because I don't remember. You know, I can't talk about him. Ako pale, unapigia yeye simu, anakuja unamuuliza maneno ya magoti ama uulize magoti kwa sababu wewe iko magoti umesikia ikilalamika?
Hapana.
Bas, achana na maneno mingi. Yeah.
Na Oparanya pia amesema kama anataka kufanya kazi vile anataka, na ukimlazimisha kufanya vingine atajiuzulu.
Sasa hiyo ni maneno yake. Na hiyo ni maneno yako. Mimi hajaniambia, sasa mimi sijui. Lakini unajua lazima we must work according to the law and according to how the constitution is guiding us. Okay? So hii maneno ingine ya hawa, hiyo ni maneno yao. Wengine walikuwa wanaleta fujo ati mpaka nilichukua ule jamaa wa Mombasa. Unanielewa? Ati kwa sababu ya masomo yake. Mimi nataka nikuulize maneno ya mining, maneno ya gold, maneno ya diamond inapatikana wapi?
Chini.
Below the sea level, si ndio?
Yeah.
Huyu mjamaa alikuwa na grade gani? Is it below the sea level? Oh, unanielewa? So lazima tujue, we always do due diligence kuhakikisha ya kwamba tumefanya kazi ya kutosha.
Okay.
Yeah.
Na watu wanasema kuwa wewe na Riggy G mmekosana na kuwa unataka wenzako wakusaidie.
Nani alisema? Nani alisema?
Oh, inasemekana huku nje.
Nani inasemekana na nani?
Sijui.
Sasa unafaa uite huyo sijui. Akuja akwambie yeye anaisema namna gani.
Na mbona hukurudisha Moses Kuria kwa kazi?
Unajua tulisema kama wewe unafanya kazi kwa serikali, hakuna vile unaweza kuwa na kampuni ndani ya serikali. You know, he's the only guy who has a transport company. Ako na courier services.
Kuria.
Okay.
Sasa hiyo hatungekubali my friend. Unajua lazima pia tunaangalia. Maneno ni hiyo.
Na bado vijana wa Gen Z wanasema Ruto must go.
Yeah, mimi huwa naenda kila siku, naenda kwangu, narudi. So hiyo ni kitu nimezoea. Hiyo hakuna.
Yeah. Yeah.
Lazima niende. Yeah, I must go.
Keep going.
Lazima ninatoka nje ya nchi kidogo. Unajua shida wa kusema go where. Walisema go na ni kitu nimekuwa nikifanya. Sasa maybe hawakuwa wanajua, lakini sasa si wanajua mimi huenda. Si juzi nilikuwa Rwanda.
Oh, yeah.
Si bado nilikuwa nimeenda. Si hiyo time nyingine nilikuwa kule Marekani. Si nimetembea Dubai. Si nimeenda Japan. Sasa si mimi nina go.
Okay.
Yeah, sasa wakuwe specific. Yeah.
Alafu pia kuna Wakenya wengine wanasema uliuza kuku mingi sana ukakuwa bilionea, but hawajai patana na kuku yoyote wakaambiwa imetoka kwa shamba la Ruto ama farm ya Ruto.
I think they should first ask the chicken where it comes from. Ikiwajibu iseme haijatoka kwangu ni sawa. Mimi sasa hapo sijui, lakini mimi najua hii biashara nimefanya sana. Unanielewa? Nimeuza kuku mingi sana. Kwanza ile wakati nilikuwa napeana pale kwa railway, napeana hapo kuku kidogo kidogo kwa madereva wa trailer. Na sasa kuja mpaka saizi. Mpaka saizi mimi ninalea kuku. Kuja pale nyumbani utapata kuku mingi sana.
Okay. Na pia nini, watu wamefanya kazi na wewe close wanasema unakuwaga na hasira sana. Kuna siku karibu pige Rais Uhuru kofi. We mwenyewe ulikubali kuwa karibu pige rais kofi. So mbona unapenda vita?
Hapo kwa kofi mimi naweza sema ni nyinyi hamukuelewa. Kwa sababu nilikuwa nataka nimpatie kofi ndio atii. Lakini sasa yeye alichagua nini? Chapati. Sasa karibu nimpatie chapati moja, lakini nikaona atashiba sana. Yeah, so kulikuwa na hiyo kizungumkuti.
Okay. Na nini, na vita vyako na Matiang'i ulifanya mpaka Matiang'i akapotea kabisa. Siku hizi hatusikii Matiang'i akikohoa hata kidogo.
Sasa si ni maneno yake tu hiyo. Sasa mtu kupotea iko makosa gani? Si hiyo ni yeye kujitakia, anataka kupotea. Hakuna vita, hakuna vita pale. Mtu ni afanye kazi yake.
Na watu wanasema 2027 ni wewe versus Matiang'i.
No problem. We'll go to the ballot. We will respect the people's opinion. Mimi akinishinda ni sawa. Nikimshinda sasa sijui kama yeye atasema ni sawa, lakini bado ni sawa tu kwa sababu hiyo ni maneno ya Mungu.
No.
Lazima tujue vile maneno tutafanya.
Na Eugene Wamalwa pia tulikuwa na yeye, alikuwa anasema kuwa haukushinda uchaguzi, Chebukati ndiye alikusaidia.
Mbona yeye hakusaidiwa? Sasa wewe ungemuuliza hivyo. Mbona yeye hakutaka kusaidiwa? Si mimi kila mtu alisaidika. Kwa sababu kama si huyu mjamaa, hii maneno ya IEBC haingekuwa. So kila mtu alisaidika pale. Hawa watu sijui wanasema now people should stop this maneno ya elections. Hiyo ilipita. Saizi ile maneno ingine ya uchaguzi ni 2027. Sasa wangoje hiyo tuone vile maneno itakuwa. Sasa hiyo siku watasema nani amenisaidia. Kwa sababu sasa unaelewa? Saizi hakuna ati maneno ati mingi pale. Ni mtu afanye kazi yake, afanyie hao wananchi kazi ambao walitupatia kazi, hao wananchi ndio wataamua.
Buda jo. Lazima jo.